Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imepanga kutoa uamuzi mdogo Agosti 3 mwaka huu wa pingamizi iliyotolewa na upande wa Jamhuri katika kesi ya jinai namba 105 mwaka 2021 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro, Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili. Katika shauri hili, Sabaya na wenzake wanakabiliwa na tuhuma za kufanya makosa ya unyang'anyi kwa kutumia silaha pamoja na wizi wa kutumia silaha katika duka la Shahidi Store lililopo jijini Arusha. Pingamizi hili limetolewa na wakili mwandamizi wa serikali Abdalla Chavula wakati wa mahojiano wa shahidi wa sita upande wa mashtaka katika kesi hii, ambapo mahojiano alikuwa akifanyiwa na wakili wa utetezi Fredolin Gwemelo. Awali, kabla pingamizi hili kutolewa na wakili Gwemelo, aliomba mahakama kupatiwa maelezo yaliyoandikwa na shahidi huyo polisi, ombi ambalo mahakama iliridhia na kuamuru upande wa jamhuri kumpatia. Baada ya kupatiwa maelezo hayo, wakili huyo alianza kumhoji shahidi kuhusiana na kile kilichomo ndani ya maelezo, ambapo shahidi amekiri kuwa sahihi zilizokuwepo ndani ya karatasi hizo ni zake, lakini maelezo si ya kwake kwa kuwa hafahamu kilichoandikwa ndani kwa sababu askari aliyemwandikia maelezo hayo hakumsomea. Shahidi huyu ameiambia mahakama kwamba sababu nyingine inayomfanya kutokuwa na uhakika wa kile kilichoandikwa ndani na polisi ni kwamba kurasa katika maelezo hayo ni chache tofauti na zile alizoziandikisha polisi, na kusisitiza kwamba mahakama hiyo itumie ushahidi alioueleza hapo mahakamani na si mwingine. Kutokana na maswali yaliyokuwa akiulizwa na wakili msomi Fredolin Gwemela kujikita katika maelezo yaliyoandikwa na polisi, wakili mwandamizi wa serikali Abdalla Chavula ameiomba mahakama kuwa wakili Gwemelo amekiuka sheria. Chavula amesema wakili Gwemelo amekiuka sheria ya kumhoji shahidi juu ya maelezo yaliyoandikwa na polisi, licha ya kuwa shahidi huyo tayari ameshaieleza mahakama kuwa hafahamu kilichoandikwa na polisi na hakuna sehemu wakili huyo alimhoji shahidi katika hali ya kuonyesha kwamba shahidi anachosema ni kweli ama uongo. Kwa upande wake, wakili Gwemelo akaiomba mahakama kutupilia mbali hoja zilizotolewa na upande wa jamhuri kutokana na pingamizi hilo kutokufuata matakwa ya kuwekewa pingamizi kutokana na kutokuwa na msingi wa kisheria. Wakili Gwemela amedai kwamba upande wa jamhuri umetoa hoja za kupinga maelezo ya shahidi yaliyoandikwa polisi kama yamechukuliwa kihalali ama la, kabla na wakati wa kufanya hivyo haujafika, na kudai kwamba Bakari si shahidi sahihi wa kueleza kwamba hakusomewa mashtaka iliyoandikishwa polisi, hoja ambayo ilipingwa vikali na wakili mwandamizi wa serikali Abdalla Chavula. Kutokana na mvutano wa hoja za mawakili hao, hakimu anayesimamia kesi hiyo Odira Omoro ameahirisha kesi hiyo hadi Agasti 3 mwaka huu ambapo atatoa uamuzi wa pingamizi hilo. Katika hatua nyingine, mapema leo mahakama ya hakimu mkazi Arusha imetupilia mbali ombi la wakili wa utetezi Sylvester Kahunduka la kuomba kumkumbusha shahidi wa sita wa jamhuri Bakari Msangi maelezo aliyoandika polisi kutokana na shahidi huyo kuonekana kutokukumbuka vitu vingi alivyoviandikisha polisi. Mahakama ilitupilia mbali ombi hilo la wakili Kahunduka ambaye anamtetea mshtakiwa wa pili Sylvester Nyegu, aliomba kutumia kifungu cha 168 cha kwanza na cha pili cha sheria ya ushahidi kumkumbusha shahidi maelezo aliyoandika polisi kwa sababu inaonekana vitu vingi hakumbuki ili aweze kukumbuka. Akitoa uamuzi mdogo, hakimu mwandamizi Odira Omoro anayesikiliza shauri hilo amesema mahakama inatupilia mbali ombi la wakili watetezi kwani kifungu namba 168 kipengele cha kwanza na cha pili kiko kwa yule anayemleta shahidi kama ilivyoelezwa katika kifungu cha 172.